Kuna competition kwamba unaenda kwa Jofrey umepata nini? Kuna faida gani ya kuja kanisani? Hatuendi kanisani kama uwanja wa starehe, tunaenda kupokea. Umepokea nini? Leo natangaza, leo natabiri, Dar es Salaam, Morogoro, Arusha, Mwanza, popote ulikotoka na kufika hapa, nayaona maajabu yakitenda kazi juu ya maisha yako. Nakupa maji haya yakapindue. Kuna tofauti ya karama, kuna tofauti ya huduma. Wote tunaweza kuwa manabii, lakini si wote wanaoweza kufanya maajabu. Nimetangaza kama nabii mwanzoni mwa mwezi wa 10, upako unaotembea juu yako. Hivi wewe mtu wa Mungu, badilika, maana maji ninayokupa leo hayahitaji prayer, yanahitaji agizo nililopewa. Hey, ninawaona Wakristo wenzako wanaosali nje hapa, umeovertake. Leo naachilia power. Power hii ni kama sumaku. Ukitoka hapo umekuja peke yako. Jumapili ijayo tazama pacha. Paka wenyewe utaambia come. Njooni by force. Nataka ukomandi kitu kitokee. Shetani hana mamlaka ya kuzuia kauli yako. Hana nguvu. Akisimama hapa kwenye hichi ninachosema, yeye mwanaume lazima nimng'oe meno yote. Injili ni competition. Tunaweza tukawa mimi na Petro mhubiri wote manabii wote wachungaji, lakini mmoja akamchukia mwenzake kwa sababu anaendelea. Na unaweza ukawa rafiki yako au hujawahi kusali kwa mhubiri yote, kuna maneno alitamka baada ya kuona wewe unafanikiwa. Injili competition. Injili competition. Leo nataka nivimbe. Ngoja nikwambie, Bruce Lee alikuwa na mwili mdogo kama wangu, lakini mapigo alikuwa anapiga enzi zake wakamwita Master of Kung Fu. Nataka nivimbishie adui yako misuli. Alafu akiona misuli iliyovimbisha, yeye mwenyewe anasema sitaki tena.
Anatambulisha familia yake mbele ya wageni, anasema, "This is my first born. This is my second born." Alafu kuna mwonekano wa first born, ana mwelekeo wa maisha. Nimesimama hapa kuitambulisha familia yangu kwenye nchi hii ya kwamba hawa waliokuja hapa ni watu wa ajabu sana, maana wamefanya jambo la ajabu. Wamewaacha wahubiri Dar es Salaam, wamekuja huku Kibaha. Lazima maajabu yatokee juu yao. Ah, Jofrey wa ajabu, maana anafanya maajabu. Nasema Jofrey ni Jofrey, lakini kinachomfanya Jofrey afanye maajabu ni nabii. Nabii Jofrey ni wa ajabu. Maajabu anayofanya, watu wanaingiziwa fedha from nowhere, zinaingia kwenye simu zao, zinaingia kwenye biashara zao, zinaingia kwenye akaunti zao. Sifa ya Musa mpaka leo hajawahi ondoka. Hakuna nabii aliyepangua mkwala aliyoweka Musa mpaka amekufa. Hakuna aliyefanya ishara alizofanya Musa. Inaonyesha wito wake haukufanana na Eliya hata siku moja. Yeye aliangusha kwale.
Power, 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 power.
Aha. Nataka useme hapa nimefika, hakuna wa kunitoa.
Power, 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 power.
Kuna power
Tisha, tisha, tisha.
itaingia ndani yako, itakutofautisha na watoto saba wa Yese na watoto 12 wa Yakobo. Yusufu ndiye aliyejulikana, wewe ndiye umejulikana.
I receive. Go, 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 go.
Kuna Wakristo wengi duniani, lakini sio kuna wana wa Mungu wengi duniani. Sababu unaposema prophetic dinner, maana yake inamaanisha kwamba unapovua samaki, sio kivua ukiwatoa nje ya nini ya ukingo ndio unawapeleka sokoni. Unachagua, unaanza kusoti nchi kavu. Huyu mtauza gharama hii, huyu mtauza gharama hii. Sasa ni samaki ninaovua mimi ni big plus. Mimi nimeitwa kwa ajili ya watu wakubwa ambaye ni wewe hapo. Wewe usingeweza kwenda kwa mhubiri mwingine yoyote, lakini umeitwa hapa kwa sababu ya hali yako. Hali yako inatokana na maisha yako yajayo.
I receive.
Hali mbaya ulionayo inatabiri mema ya kesho.
Power.
Nimekuja hapa kukulizinisha. Wewe ni tofauti na Jackie, wewe ni tofauti na Martha, wewe ni tofauti na Maria, wewe ni tofauti na Yakobo, wewe ni tofauti na Isaka. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
I receive.
Wewe sio mzurulaji wa kufuata mkumbo wa ubiri. Wewe ni mtu ambao unaelewa ulikoitiwa, kwamba mimi nimeitwa chini ya wingu la Nabii Jofrey, kwa sababu Naweza ku overtake. Hata mimi ukifanya vizuri unaweza kuni overtake. Lakini ni competition. Peru makuya basaya makuya.
I receive.
Oh, shanda la makuya basaya.
I receive.
Kala makuya basaya.
I receive. Papa. Mata, mata, mata.
Nataka kuchallenge upako nilio nao. Haiwezekani Mungu aniambie na upako alafu haufanyi maajabu yale ninayotaka. Mungu hawezi kufanya usichokitaka. Mungu anafanya ninachotaka. Eliya na Elisha na Yeremia akasema jua lisimame, na Mungu akafanya kila alichosema nabii. Mimi nimesema kama nabii, hakuna wa kupangua neno langu. Eliya akasema kama nabii wa Bwana. Kuna mambo Mungu haingilii, anatuacha tufanye mashindano, anaacha iwepo competition. Kuna mambo Mungu haingilii kabisa. Haya ni sisi wenyewe wahubiri kwamba ni nani anatamani watoto wake wafanikiwe. Haya ni mambo ya kifamilia.
Oh yes.
Haya ni mambo ya kifamilia. Familia za kiroho, wazazi wetu wa kwanza wa kiroho waliwabariki watoto wao. Wakina Ibrahim walibariki uzao wao, wakina Isaka walibariki uzao wao, wakina Yakobo walibariki uzao wao, Jofrey anabariki uzao wake. Nataka ni overtake.
You are too much. Tisha Bwana, tisha sana, tisha sana. Too much.
We hata tunapoenda sokoni wakati wa agano la jipya na agano la kale, kondoo aliyekuwa anakwenda mnadani kabla hajauzwa kulikuwa na competition na wauzaji wengine. Wanaleta kondoo alionona, wanaleta kondoo alionona, wanaleta kondoo alionona. Mnunuzi anachagua yupi aliyenona kwa thamani kubwa kwa ajili ya sadaka ya wana wa Israeli. Naona kustawi uko juu yako.
I receive.
Naona neema ya fedha iko juu yako.
I receive. I receive.
Mimi haijalishi nitakuwa taratibu au speed, lakini kanisa langu nililopewa very very strong. Mungu amenipa wewe, anajua ulichopitia, umevumilia mangapi, na amejua utanikuta hapo, utanivumilia mpaka wapi, na anajua utanifuatilia mpaka wakati gani. Na huu ndio wakati ambao Mungu amekubali baada ya kunifuatilia kwako. Natabiri baraka juu yako, natabiri mafanikio juu yako.
I receive. I receive. I receive. Tisha sana, tisha sana.
Kuna tofauti kubwa ya upako. Wote tunaweza kusema upako, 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 upako. Kila mhubiri akisema upako, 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 lakini kuna aina ya upako, kuna aina ya mafuta. Upako uliotoa pepo ni tofauti na upako uliomtajirisha Suleiman. Aina ya upako ulioko juu yangu sio tu wa kutoa mapepo, uko zaidi ya kutoa mapepo. Ni upako wa kitajiri, upako wa fedha, upako wa dhahabu.
Kuna aina ya upako ninao, unakuja ukiwa bibi kabisa, uso wako kama mzee, lakini ukikuingia upako unabadilisha, unakuwa kijana. Ni upako wa kurudisha miaka iliyoliwa na palali, ni upako wa kurudisha miaka iliyoliwa na njaa, ni upako wa kurudisha mateka.
I receive. I receive. I receive. Glory.
Daudi alikuwa hana kitu, lakini pembe ilipotukuka hakuna mfalme aliyesimama, hakuna nabii aliyesimama. Wewe ni kijana ambaye Mungu amekutia mafuta. Mafanikio yako wewe hayapo kwa mtu mwingine, hayafanani na wewe. Ni kweli kuna watu wametangulia kimafanikio, lakini wewe ni too much.
I receive.
Wewe umezidi wote.
I receive.
Mungu anaongea na watu, ndio maana anasema kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa nitainua watu. Hadi Mungu anainua watu. Thamani yako imekuwa kiwango cha chombo cha thamani.
I receive.
Hakuna mtu anayebeba chombo cha thamani kwa kukishika leizleizi wala kumpa mtoto. Kinabebwa na mtu mzima. Namaanisha kwamba mambo yako yote unayoyafanya yatashughulikiwa na watu wakubwa katika nchi. Leo nataka ni challenge. Ni mara yako ya kwanza kufika, lakini cha ajabu ni siku ya kwanza, lakini muujiza unapokea siku ya kwanza. Ni ajabu, tunataka kanisa zima. Nimesema Yesu alipofanya muujiza wa mikate, hakula peke yake, hakula na wanafunzi, alikula na mkutano wa watu 5,000.
Anatenda maajabu, anatenda maajabu, sifuni jina lake, anatenda
Amen. Amen. Huwezi kwenda sokoni na mzigo usiokuwa na thamani. Lazima uende na mali ya thamani ili upate vitu vya thamani. Wewe ndio biashara yangu, wewe ndio bidhaa yangu. Lazima nikuseti, nikuweke uwe wa thamani ili nipate vitu vya thamani. Upako unakuja upande huu kwa jina la Yesu. Upako unakuja upande huu kwa jina la Yesu. Pokea upako. Pokea upako kwa jina la Yesu. Wewe, acha maneno, fanya kazi ya Mungu. Acha maneno, mtumikie Bwana. Acha maneno, simama na Jehova. Hakuna story mjini. Tunataka mambo ya kwanza ya manabii yathibitike. Elia akasema, ikiwa ninyi mna Mungu, mwiteni Mungu wenu, na mimi nitamwita Mungu wangu. Nataka mtu anakuambia mimi nasali mahali fulani, naambia mwite Mungu wa mahali fulani. Nataka jua lisizame, niwe na pesa leo. Au mwite Mungu wako akupe fedha.
Anakuambia usije kanisani, mwambie sikiliza, usiniachie hela, ila nataka nikuonyeshe Mungu ninayemfuata mimi sio Mungu unayemtaka wewe. Mungu wangu hata usinipe matumizi, hela zitaingia humu ndani from nowhere.
Anatenda maajabu, sifuni jina lake.
Amen. Acha maneno, tamka neno. Mwambie ikiwa namwendea Mungu wa Nabii Jofrey, umeninyima nauli ya kwenda, na ijulikane leo. Utaona M-Pesa from nowhere. Tigo Pesa, Airtel Money.
I receive.
Hey. Lakini Elisha alikaa porini. Mfalme alikuwa na makanisa mengi mjini ambaye anaitwa Naaman, mkuu wa kikosi, jemedali wa vita. Katika mji wake yalikuwepo makanisa mengi makubwa kwa sababu alikuwa anaishi city. Elisha anasema, mwambieni huyo Naaman aje huku niliko shamba, ili ijulikane katika Israeli yuko nabii. Nimesimama hapa kama nabii. Hakuna haja ya kuogopa, hakuna haja ya kuwa na mashaka. Uko salama, tuna uhakika wa safari ya mafanikio. Na kuona unaanza biashara kubwa mwezi huu, kuona unapata fedha nyingi mwezi huu, kuona umepata kiwanja kubwa mwezi huu.
I receive. I receive. I receive. You are too much power.
Competition is better. Huwezi kufanya mtihani bila mashindano, vinginevyo hutaki kufaulu. Huwezi kumwabudu Mungu bila mashindano, lazima ushindane. Huyu ameokoka mwaka gani? Mwaka 61, mimi mwaka 95. Tuone 91 na 65 nani ana take over? Biblia inasema ya kwamba tangulia sio kufika. Tena wa kwanza anaweza kuwa wa mwisho, na wa mwisho akawa wa kwanza.
Power, power, power.
Nimesema hivi, nataka nifike leo Mlandizi wajue yuko nabii Kibaha. Kwa Matiasi wajue nabii yuko Kibaha. Watakuwepo manabii Mlandizi, Chalinze, wapi? Watatangazwa na mkutano maili moja, lakini watu wa mji watasema tunamfahamu Nabii Jofrey.